Tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana. Labda pengine niwashirikishe na wengine ambao wako Dodoma muda uliopita kama wiki mbili tatu, kulikuwa na salamu ilitolewa pale ambayo inaendana na jubilei yetu ya mwaka huu wa 2025 ambayo inasema kumwimbia Bwana. Tusikie tena, kumwimbia Bwana. Basi namshukuru Mungu kwa nafasi hii kuzungumza kwa niaba ya Mhashamu Askofu Mkuu ambaye alitamani sana kuwa pamoja nasi, lakini sote tunatambua kwamba sasa maaskofu karibu wote wanaelekea au wameshafika Bukoba kwa ajili ya maziko ya Mhashamu sana Askofu Mkuu Novatus Rugambwa ambaye amefanya kazi kwa sehemu kubwa katika balozi mbalimbali za Baba Mtakatifu ulimwenguni, aliyefariki dunia hivi karibuni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwa nafasi ya kwanza ni washukuru waandaaji wa tamasha hili, na ninapowashukuru na wapongeza kwa kweli mmeandaa vizuri, kwa kweli mmejipanga vizuri, na hata kuwashirikisha wadau mbalimbali. Kwa namna pekee ni washukuru Benki ya Mkombozi ambao wamelidhamini na kulifanya tamasha hili lifane hivi lilivyo. Ni nafasi ya pekee katika mwaka huu wa Jubilei kupata fursa hii kwa pamoja kama waimbaji kuja kujumuika kwa pamoja, kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuja kuonesha vipaji vyetu. Utume wa kwaya ukiunganisha na ile ambalo tunalazimisha sasa hivi Jubilei ya mwaka 2025 unao nafasi ya pekee, kwa sababu tunafahamu wote kwamba kuimba ni sanaa, kuimba ni burudani, kuimba ni kitulizo kwa watu. Na hivyo watu ambao wanakutana na changamoto mbalimbali, watu wanaokutana na mikwamo mbalimbali ya kimaisha, wanapopata huduma ya uimbaji wanapata matumaini mapya. Kwa maneno mengine, ninawaona kwamba ninyi ni wadau wa kipekee sana katika safari hii ya mahujaji wa matumaini kupitia utume wenu. Hongereni sana. Tunapokusanyika leo hii kama tamasha, ningeomba tusione tu tamasha na kufurahi na kushangilia, bali tuone mambo kadhaa ambayo yanaambatana nalo. La kwanza ni nafasi ambayo inathibitisha umoja wetu na inaimarisha umoja wetu. Tumekutanika kwaya kadhaa ambazo zimechaguliwa kwa ajili ya kufanya uinjilishaji hapa jukwaani, lakini vile vile wanakwaya wote wameweza kukusanyika. Hata kama ulikuwa unachangia kiasi fulani, kwa kweli kazi nzuri kama hii, hata kitu kuchangia unaona kama ni kidogo sana, tuweze kuchangia vizuri zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni umoja wetu sisi kama wanakwaya, kama wanakwakata hapa jimbo kuu la Dar es Salaam. Pole, hongereni sana na mzidi kuonesha umoja huo na mshikamano huo. La pili, mnakumbushwa au mnakumbuka makusudi na msingi wa utume wenu, kuinjilisha. Tumesikia nyimbo mbalimbali hapa, zote zinatoa ujumbe wa neno la Mungu, zinatuinjilisha, zinatuonesha ni njia gani tuifuate. Kila kwaya imeimba kwa ustadi kabisa kuonesha kwanza kuleta ule ujumbe, lakini vile vile kuonesha njia ya kufuata tukiwa katika safari yetu hii ya matumaini. La tatu, Imetukumbusha umakini na uandaaji wa kwaya zetu. Tumeona hapa, mimi tangu nimefika hapa, bahati mbaya nilichelewa kidogo sababu ratiba za parokiani, lakini tangu nimefika hapa nimekuta ndo kwaya ya kwanza inatoka inaingia ya pili. Kila kwaya inayopanda hapa unaona umejipanga kweli kweli. Wakati wanaimba wakati mwingine mpaka nimejuta kwa nini nimekaa karibu na majaji pale, maana kila saa ninajisikia kuimba mpaka mwalimu akaniambia, baba punguza kidogo basi munkari huo, maana nilikuwa namchanganya kidogo. Lakini ni kwa sababu gani? Kwamba kila anayepanda hapa unamuona yuko bora, kila anayekaa hapa yuko bora. Maana yake ni nini? Mmejiandaa vizuri. Maana yake ni nini? Mmejipanga vizuri. Kwa hiyo tamasha hili vile vile ni kutukumbusha sisi kama waimbaji wote hapa Dar es Salaam kwamba uimbaji sio kupayuka payuka tu, sio kuimba imba tu. Unahitaji umakini, unahitaji uandaaji mzuri, unahitaji kujipanga vizuri. Tumeona sare nzuri kabisa zinakuja hapa, kila mmoja kwa namna yake, wengine kama maaskari, wengine si watu gani, wengine basi. Yote ni kuonesha kwamba hii huduma ni ya umakini, ni serious business, sio utani utani, sio jambo la kuchukulia juu juu. Hongereni sana waimbaji wote wa Dar es Salaam. Na la nne na la mwisho, mnapokuja kwenye tamasha hili mnaonesha kwamba kuimba ni furaha, kuimba ni burudani, kuimba ni shangwe, kuimba ni kusifu, na ni kusifu kwa kumrudishia Mungu shukrani, kumrudishia utukufu anaostahili. Na hivyo tuendelee kudumu katika hilo katika uimbaji wetu. Na basi sisi wote kama mahujaji wa matumaini tutambue nafasi yetu hiyo. Kwanza sisi wenyewe tuweze kupata hayo matumaini, lakini vile vile kama nilivyosisitiza hapo awali, kutumia utume wetu huu kwa ajili ya kuwarudishia watu wengine matumaini. Tungo zetu, uimbaji wetu, tunapofanya huduma hii iwafanye watu waone matumaini katika mazingira yoyote yale, mahali popote pale, wamuone Mungu wao, wamuone Kristo anayemfuata, na hatimaye waweze kufika huko kwake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.
Asante sana Baba Dr. Joseph Mosha, mlezi wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na paroko wa parokia ya Chuo Kikuu, kwa neno zuri sana la kutuhamasisha waimbaji. Sina shaka kila mmoja atakuwa ametoka na kitu kadiri ambavyo baba ametuongoza. Basi wakati huo nikiwakumbusha tu kwamba tukio hili liko mubashara kupitia YouTube channel ya UKWAKATA, lakini wakishirikiana kwa namna pekee kabisa na Jugo Media. Hivyo basi tunaweza tukashare link, bado kwaya zimebaki hapa kama 8 kwa ajili ya kufikia mpaka kufikia tamati. Kwa hiyo bado mambo ni moto, burudani inakuja aina yake, na sina shaka kila kwaya imejipanga vyema kabisa kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa amesuzika moyo wake. Niwakaribishe sasa kwenye stage kwaya ya Mtakatifu Agustino kutoka parokia ya Mtakatifu Agustino Ukonga, lakini wakati huo kwa Mtakatifu Vincent Paul kutoka Kibamba mkijiandaa. Karibuni sana kwenye stage.
Imba, haleluya, kumsifu Bwana, imba, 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 kumtukuze Bwana, imba, haleluya, imba, haleluya, kumsifu Bwana, imba, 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 kumtukuze Bwana.
E Bwana, zinatoka sifa zangu kwako. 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 E Bwana, zinatoka sifa zangu. Katika kusanyiko, katika kusanyiko, katika kusanyiko, kusanyiko kubwa. Katika kusanyiko, katika kusanyiko, katika kusanyiko, kusanyiko kubwa. Kwako e Bwana zinatoka sifa zangu. Kwako e Bwana zinatoka sifa zangu. Kwako e Bwana zinatoka sifa zangu.
Kwako e Bwana zinatoka sifa zangu. E Bwana zinatoka sifa zangu. Kwako e Bwana zinatoka sifa zangu. Katika kusanyiko, katika kusanyiko, katika kusanyiko, kusanyiko kubwa. Katika kusanyiko, katika kusanyiko, katika kusanyiko, kusanyiko kubwa. Kwako e Bwana zinatoka sifa zangu. Kwako e Bwana zinatoka sifa zangu. Katika kusanyiko, Tumaini lisilotayarika. Katika roho na kweli. Bwana kumwimbia Bwana ni tumaini lisilotayarika. Kumwimbia Bwana, kumwimbia Bwana ni tumaini lisilotayarika. Katika roho na kweli. Kumwimbia Bwana, kumwimbia Bwana ni tumaini lisilotayarika. Kumwimbia Bwana, kumwimbia Bwana ni tumaini lisilotayarika. Katika roho na kweli. Imba kweli ni vema kumwimbia Mungu kwapendeza kusifu, kusifu kwapendeza. Imba kweli ni vema kumwimbia Mungu kwapendeza kusifu, kusifu kweli kwapendeza. Haleluya, haleluya, kumsifu Bwana, imba, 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 kumtukuze Bwana, imba, haleluya, haleluya,
Ni kwaya ya Mtakatifu Agustino kutoka parokia ya Mtakatifu Agustino Ukonga, wanaondoka namna hiyo stejini. Tuwapigie makofi tafadhali. Wanapokelewa na kwaya Mtakatifu Vincent wa Paul kutoka parokia Mtakatifu Vincent wa Paul Kibamba, jimbo kuu la Dar es Salaam. Tuwapigie makofi mengi sana Mtakatifu Agustino Ukonga. Karibuni sasa Mtakatifu Vincent wa Paul Kibamba, tuwapokee Mtakatifu Agustino pasi na kupoteza muda. Asante sana Agustino Ukonga. Karibuni sana Vincent wa Paul Kibamba. Wakati huo Mtakatifu Cecilia kutoka parokia Mwenye Heri Anuarite Makuburi watajiandaa. Kisha kutoka Cecilia Makuburi itafuatia kwaya Mtakatifu Maria de Mattias Gaspar, Mtakatifu Gaspar Mbezi Beach.
Bene